Umemwona Augustine Okrah na vuvuzela lake, sijui anaweza kulipiga. Huyu ni binti wa Mama Fatihia pia ambaye wameongozana hapa, familia ya Mama Fatihia na Fatia mwenyewe Simba. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi?
Mnaanza kummezesha sumu mapema huyo.
Mapema sana.
Kwa nini umemchagulia jina la Okra?
Kwa sababu mambo ya okra namuona yanaendana naye.
Ameanza anza. Kwanza kimo chake kwanza kitakuwa kama Okra.
Mtundu mtundu kama okra. Kama okra eh.
Habari yako?
Safi.
Umetokea wapi mpaka umekuja hapa kwa Mkapa?
Mimi nimetokea Mwandege.
Mwandege umetoka mapema bila shaka, maana sasa hivi bado mapema pia.
Nimetoka kule saa 4. Ndio nikasema mapema tu niwawaishe hawa uwanjani.
Mpaka sasa hivi umefika hapa. Leo mwezi mkaiacha Simba Sports icheze afu msiwepo.
Yaani haiwezekani, kwanza nyumbani hapakaliki.
Hapakaliki. Sawa, Fatia.
Eh, poa, shikamo.
Mambo? Marahaba, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Shule vipi?
Shule vizuri.
Anafaulu Mama Fatia?
Anapambana, yuko vizuri.
Yuko vizuri. Madrasa?
Madrasa nipo vizuri pia.
Unasoma, umesoma Qur'ani mpaka sura gani?
Nipo Lamiakuni.
Mashallah, unafanya vizuri. Niambie leo unategemea kuona nini uwanjani Simba ikicheza?
Nategemea mchezo utakuwa mzuri na tutafanya vizuri tuingie kwenye makundi.
Mtafanya vizuri. Leo jambo ni moja tu, kuingia kwenye makundi.
Yeah.
Ahmed Ally alituambia kwamba leo ni sikukuu. Unaamini kweli itakuwa kama sikukuu nyingine?
Ndio.
Itakuwaje kuwaje leo? Magoli itakuwaje uwanjani?
Yaani itakuwa magoli yanafurika hadi watu wanazimia.
Wako watu wanazimia. Simba ilishinda magoli 3 kule na De Agosto. Hapa itakuwaje?
Hapa nadhani tutafunga zaidi ya matatu.
Itafunga zaidi ya 3. Mtaweza?
Tutaweza.
Itawezekana?
Ndio.
Alikuwa ananiambia mama asubuhi tu leo, mambo hayakuwa hakaliki. Usingekuja uwanjani mambo angekuwaje?
Yaani ingekuwa na huzuni. Kwa sababu sijaingia uwanjani.
Kwa nini unapenda kuja uwanjani?
Kwa sababu napenda, nataka niwe mwana sports siku moja.
Aha. Shule bado wanakupa vyeti vya michezo?
Ndio.
Nikumbushe cheti chako ulichopewa na kilikuwa mara ya mwisho lini?
Kilikuwa nilipokuwa darasa la 3. Nilikuwa mtu wa kwanza kwenye michezo na sanaa.
Sawa. Kipindi kile Morrison ulikuwa unampenda. Morrison sasa hivi hayupo Simba.
Lakini bado nampenda.
Bado unampenda?
Yeah.
Unamwambia nini? Anacheza jioni leo.
Namwambia nakutakia kila la heri.
Unampenda Morrison.
Yeah.
Sasa hivi wachezaji wa Simba wamekuja wageni wengine. Nitajie, huyu ni Okra huyu. Okra. Okra wewe. Okra Magic. Wewe sasa hivi unamkubali nani?
Mimi namkubali General.
General Moses Phiri.
Ndio.
Leo atafunga?
Ndiye atafunga.
Unamwambia nini Generali sasa hivi?
Mashabiki wa Simba Sports Club wanakutakia kila la heri kwa mchezo wa leo.
Sasa hivi safari hiyo hutaki kumpa zawadi Generali?
Nataka nimpe zawadi.
Akifunga goli, mwambie sasa Generali anakutazama pale.
Na nitamletea zawadi ya akishafunga goli.
Akishafunga leo dhidi ya De Agosto.
Ndio.
Okay? Sawa. Watoto wenzako unawaambia waje Simba, waje kuisupport Simba, bado unawaambia?
Ndio, naambia aje kusupport Simba kwa sababu Simba ndo the greatest team in Africa and East Africa.
Na Kiingereza juu. Wewe usiniongeleshe Kiingereza, umenipeleka shule. Usiniongeleshe Kiingereza. Haya, mwambie General Moses Phiri kwa Kiingereza sasa, kwa sababu umeongea Kiingereza umenileta huku. Mwambie General Moses Phiri kwa Kiingereza kwamba ukifunga leo nitakupa zawadi.
I'll give you General Moses Phiri I give him the present if he
Will score.
scored the goal.
Okay, kumbe upo vizuri Fatia. Darasa la 4?
Yeah.
Sawa. Watani wanacheza usiku, umeniambia unawatakia kila laheri. Leo zinacheza timu tatu, Simba, Yanga na Azam. Mpaka saa 5 usiku kila mtu atakuwa anajua yupo sehemu gani. Haya, wewe mpaka saa 5 usiku unafikiri mambo yatakuwaje?
Nadhani tutaingia kwenye makundi Mungu akipenda, na tutajitahidi mpaka tunafika nusu finali kwenye makundi ya Afrika.
Okay. Sawa, mimi nikutakie kila laheri unapoenda huko uwanjani, lakini usimwache mama, kaa na mama, sawa?
Aya, na okra.
Na Okra, usimwache Okra. Huyu Okra bwana, huyu mimi unajua ananishangaza, anavuvuzela hapa. Anaweza hata kulipiga.
Alafu sijui anataka kuwa mwandishi, maana niliona kuna muda ameleta mdomoni kwa dada yake.
Nataka kumuoji. Ana umri gani?
Ana mwaka na miezi 2.
Ah, Okra amekuja uwanjani, hana baya huyo. Sawa Mama Fatia, mimi nikuache uende.
Aya, asante, kazi njema.
Hataki kuondoka, umeona? Hataki. Okra, rudi kwa mama.
Okra.
Anitaki. Ah, jamani, muwe na safari njema. Kwa heri.
Bye.
Bye. Waoneshe kule bye, fanya bye.
Nne. Kafunga kamba.
Anashangaa tuelewe. Nikushukuru ambao umenitazama kuanzia mwanzo mpaka hapa napotamatisha. Naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka Konta. Mwenzangu ni Albert Mringo, hii ni Mpenja TV.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.